Karibu sana kwenye taarifa za kimataifa, na leo basi moja kwa moja tulitizame hili baada ya Ukraine kufanya yake. Vita vya Ukraine vinachukua mkondo wa kidunia. Vita baina ya Ukraine na Urusi vimechukua mkondo mpya baada ya pande zote hasimu kutumia aina mpya ya silaha za masafa marefu. Silaha za masafa marefu. Ukraine imetoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua haraka dhidi ya Urusi. Akilihutubia taifa lake kwa njia ya television jioni ya jana, Rais Vladimir Putin wa Urusi ametangaza kuwa Urusi imetumia aina mpya ya kombora la masafa ya kati kushambulia kituo cha kijeshi cha Ukraine. Wataalamu wao wa makombora waliliita Oreshnik. Majaribio yalifanikiwa, lengo la uzinduzi lilifanikiwa. Moja ya majengo makubwa na maarufu zaidi ya kiviwanda tangu enzi za Umoja wa Kisoviet, ambayo bado huzalisha makombora na silaha nyingine leo, liliweza kuharibiwa kwenye eneo la Ukraine katika jiji la Dnipropetrovsk, Dnipro. Awali, Rais wa Ukraine alikuwa amesema kuwa shambulizi la Urusi lilitumia makombora ya masafa marefu yenye uwezo wa kuvuka bara maarufu kama ICBM. Ukraine haikutoa maelezo zaidi ya shabaha iliyolengwa na Urusi wala kiwango cha uharibifu uliotokana na shambulizi hilo. Katika hotuba yake, Putin amedai hatua ya jeshi la Urusi ilikuwa jibu kwa uamuzi wa Marekani na Uingereza kuiruhusu Ukraine kushambulia maeneo ya ndani ya Urusi kwa kutumia makombora ambayo nchi hizo zimeipatia Ukraine. Aidha, Putin ameongeza kuwa Urusi inayo haki ya kulipiza kisasi dhidi ya nchi ambazo silaha zao zitatumiwa na Ukraine kushambulia ardhi ya Urusi. Ameongeza kuwa kilichoanza kama mzozo wa kivita wa kieneo kimepanuka na kuchukua sura pana ya kidunia. Akasema wakiendelea na mzozo wa Ukraine unaochochewa na nchi za Magharibi, Marekani na washirika wake wa NATO walitangaza hapo awali kwamba wanatoa ruhusa ya kutumiwa makombora yao ya masafa marefu na yenye usahihi wa hali ya juu katika maeneo ya ndani ya Urusi. Wataalamu wanafahamu vyema, na upande wa Urusi umesisitiza mara kwa mara kwamba haiwezekani kutumia silaha hizo bila ushiriki wa moja kwa moja wa wataalamu wa kijeshi kutoka nchi zinazozalisha silaha hizo. Katika joto hili la mvutano huu linalozidi kupanda, Zelensky amewataka wa Ukraine kuendelea kuwa watulivu na kuepuka kusambaza hofu wakati Urusi ikizidisha shinikizo la mashambulizi makali ya anga. Na kulingana na Rais Putin, kombora jipya lililotumiwa na Urusi kushambulia Ukraine inajulikana kama Oreshnik ama rangi ya kaki. Urusi hali kadhalika imeyadungua makombora mawili ya Storm Shadow yaliyotengenezwa nchini Uingereza bila hata hivyo kutoa ushahidi wowote. Katika mwendelezo huo wa uhasama, Marekani imeweka vikwazo dhidi ya Gazprombank, benki ya tatu kwa ukubwa nchini Urusi. Vikwazo hivyo vinahusu pia matawi sita ya Gazprom Bank. Waziri wa fedha wa Marekani Janet Yellen amesema vikwazo hivi vinakusudia kudhoofisha juhudi za kijeshi za Urusi kwa kuzuia uwezo wake wa kukwepa vikwazo vilivyopo na kununua vifaa vya kijeshi.